Hola.
Hakika ni tukio la kusikitisha, ni tukio ambalo kwa kweli kama limekukuta utaumia kiasi fulani. Hii ni Real Media. Sasa kuna tukio ambalo tumelipata linasikitisha kidogo. Aliyedaiwa kuua mama na watoto anaswa na polisi. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limemshikilia Shadrack Kapanga anayedaiwa kufanya mauaji ya watu watatu wa familia moja, ambapo ni mama na watoto wake wawili katika maeneo ya Masaki, wilaya ya Kinondoni, mkoani Dar es Salaam. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne Muliro amesema kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa eneo la Magomeni akiwa katika harakati za kutoroka. Amesema Shadrack Kapanga amekamatwa akiwa na baadhi ya vitu alivyoiba ndani ya nyumba iliyokuwa akiishi familia hiyo baada ya kufanya tukio hilo. Kwa mujibu wa Kamanda Muliro, amepeleleza upelelezi wa tukio hilo unaendelea ili kufahamu sababu za mauaji hayo na pindi utakapokamilika mhusika ama wahusika watafikishwa mahakamani. Vyanzo mbalimbali vinadai kwamba mfanyakazi huyo wa ndani alikuwa analalamika kwamba amekuwa akinyanyaswa, akiteswa na kugombezwa sana katika nyumba hiyo na huyo mama, ndo akafikia kufanya tukio la kuweza kufanya mauaji. Lakini bado hatuna taarifa rasmi kama kweli alikuwa anateswa na kunyanyaswa katika nyumba hiyo ndio maana akafanya mauaji. Lakini kamanda amesema tu kwamba tukio hilo bado upelelezi wake unaendelea, lakini wameshamkamata huyo jamaa. Lakini baadhi ya vitu ambavyo amekutana navyo, amekutwa na kingamuzi cha DSTV, amekutwa na remote, amekutwa na TV. Hivyo ndio vitu ambavyo amekutwa navyo wakati anatoroka. Ikumbukwe tu huyu jamaa amekutwa pale Magomeni akifanya harakati sasa aweze kutoroka kabisa, akimbie. Tukio limetokea Masaki, kwa hiyo alikuwa anakimbia sasa huyu. Kwa kifupi, kamanda alitoa uangalizo kwamba unapokuwa na mtu na mfanyakazi wako wa ndani lazima uwe na uhakika kabisa kwamba ni mtu mwaminifu na ni mtu ambapo hata mazingira aliyotokea basi unaelewa. Lakini pia ametoa onyo kwamba unapokuwa na mfanyakazi wa ndani basi sio unamgombeza au unamnyanyasa, unatakiwa uishi naye kama familia, muishi kama upendo. Hiyo inasaidia sana kutokuchangia migogoro ya kifamilia au migogoro na pamoja na wafanyakazi wa ndani, kwa sababu kumekuweko taarifa kwamba wafanyakazi wa ndani wamekuwa wakinyanyaswa, wakifanyiwa vitendo ambavyo sio vya kiungwana. Sasa hii ni kupelekea wao kupata hasira na kuweza kuchukua sheria mkononi badala ya kufuata katika vyombo vya sheria au kwenda katika sehemu husika. Lakini hatujajua mpaka sasa kama huyu jamaa kweli alikuwa ananyanyaswa. Huyu alikuwa ni mtu wa ndani, maana mtu wa garden na nini, shughuli ndogo ndogo za ndani, ni mfanyakazi wa ndani wa kiume ambapo anajulikana sasa kwa jina la Shedrack Kapanga. Shedrack Kapanga amefanya mauaji hayo pale Masaki. Kwa hiyo kamanda ametoa angalizo sana kwa watu ambao wana wafanyakazi wa ndani, na pia wafanyakazi wamepewa angalizo pia nao kuishi na mabosi zao vizuri. Kwa hiyo tutaletea taarifa hii kama tutaweza kupata, tuone kama huyu jamaa alifanya tukio hilo kwa sababu zipi. Tutamuuliza kamanda kama atatoa ripoti yake kwamba labda amefanya tukio kwa sababu zipi zilizofanya aweze kuchukua sheria mkononi. Lakini mpaka sasa habari ambayo ipo ni kwamba amekamatwa na polisi pale Magomeni wakati akijaribu kutoroka, na amekamatwa na vifaa kama TV na kingamuzi cha DSTV pamoja na remote yake wakati alikuwa anakimbia, na ameweza kukamatwa. Kwa hiyo ameweza kuua huyu jamaa ameua mtoto wawili na mama yao. Kwa hiyo mtoto mmoja alikuwa na miaka 15 na mwingine alikuwa na miaka 13. Wote aliweza kuwaua na wote aliwapiga kwa na kitu chenye ncha kali, na aliwapiga kwa muda tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo ndo tukio ambalo tumeweza kuona kama tunaweza kushare nayo hapa Real Media. Lakini pia kwa matukio mengine tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na pia unaposubscribe basi hakikisha umebonyeza alama ya kengele kuweka notification on ili tukiweka tukio moja kwa moja unaweza kupata katika simu yako, utapata ujumbe katika simu yako, basi nakuletea moja kwa moja. Na pia kama una maoni yoyote kuhusu kazi zetu pia unaweza kutuandikia. Ukienda Instagram pale unaweza kutuandikia pale Real Media underscore television. Na pia unaweza ukaenda Twitter ukatuandikia pale, kuna @RealTV. Instagram pia kama nilivyokuambia Real Media underscore television. Na pia unaweza ukaenda Facebook ukasearch Real Media. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine. Sisi kama Real Media tunatoa pole kwa familia ambayo imetokea na tukio hilo. Na pia tunamwomba Mungu afikishe, apokee marehemu na walaze mahala pema peponi. Amina. Na hakika kwake sote tutarejea. Kama alivyosema, tumetoka mavumbini na tutarudi mavumbini, kwa kila mtu kwa wakati wake, na kila mtu kwa siku yake. Kwa hiyo ni swala la kumwomba Mwenyezi Mungu tukiwa hapa duniani, tumkumbuke Mwenyezi Mungu kwamba kuna kifo pia, tusisahau sana hilo kwamba kuna kifo. Kwa hiyo bye bye.